Moja kati ya basic resource ya nchi ni watu wake, na muhimu zaidi ni hawa watu ambao ni watumishi wa umma ambao wamesomeshwa na nchi, wamepewa majukumu, wanalipwa mishahara kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kiserikali kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii. Isiposimamiwa ni hasara kwa taifa kubwa sana kuliko rasilimali hiyo unayozungumzia fedha nini, kwa sababu rasilimali hii ikisimamiwa vizuri ndio inaweza kusema hizo fedha zikaongezeka, uchumi ukakua na mambo kadhaa yakatokea. Kwa hiyo mimi ninasema liwe ni jukumu la kwetu sote, mkuu wa mkoa, wakuu wa mikoa wote tuseme tutengeneze utaratibu wa kuongea na watumishi. Wakati mwingine unakuta wana changamoto ndogo sana. Yaani kuna mtu mmoja anawakera kwenye taasisi nzima, ina watu wengine pale, watu wamewekwa, mfano tuchukulie mathalan ni kituo cha afya au hospitali ya wilaya, watumishi wao karibu 100 na kitu pale, lakini wako frustrated kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu, kiasi kwamba kazi hawafanyi vizuri kwa sababu wanakerwa na mtu mmoja tu. Halafu hapo kuna dasi, kuna rasi, kuna mkuu wa mkoa, kuna katibu mkuu utumishi, kuna waziri wa utumishi Simbachawene. Hatutatui hilo tatizo la kero ya mtu huyu, analeta fujo pale. Lakini tukiwa tunakwenda tunazungumza na watumishi, isibakie tu jukumu la sisi wizara ni tu, ikawa rasi anachukua jukumu lake, dasi anachukua jukumu lake kule, na tunapeana taarifa mpaka huko juu. Mimi ukiniletea mkuu wa mkoa ukiniambia huyu tatizo huyu, tunamtafutia mahala pa kumweka. Lakini sasa huku mimi nitafikaje huku sijui. Na utumishi wa umma una haki zilizopitiliza. Yaani watumishi wetu sheria zao inawalinda kuliko hapo. Ukitaka kuanzisha tu hapa kutaka kumchaji tu mtumishi hapa, mzee ujipange. Kwa hiyo hawa dawa yake tunashughulika nao hivyo hivyo, ambaye ni tatizo tunashughulika naye na sisi kimatatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi la kwangu kwenye elimu ya utumishi nilikuwa nasisitiza umuhimu wa sisi viongozi na wenzetu wataalamu wanaosimamia watumishi, kwa sababu sheria inawataka wafanye hivyo, kuwa na tabia ya kuzungumza na watumishi wa kada za chini. Wana changamoto ndogo tu kule chini. Unaweza kute kuna viposhoposho vinakuja pale, vimezuiwa tu pale. Yaani pale kuna mkurugenzi, kuna sijui afisa utumishi, mkuu wa idara ya mipango na si nini, wahasibu pale, wakikaa pale watu wanne tu. Wakitoka kwenye CMT pale wanasema hii bwana isilipwe hii. Hata kama watu walisahisha mtihani, hata kama watu walienda kwenye CMT, wanaambia hii hailipwi hii. Basi unasikia manunguniko tu huko. Manunguniko. Wataenda pale wanarudi, wataenda pale wanarudi. Hayo yapo chungu mzima. Lakini unaweza ukute wakati mwingine unaweza ukute jambo limeamuliwa, limepangwa, maslahi ziko wazi na kila kitu. Mathalan likizo. Kwa mfano likizo. Likizo sio ajali. Yaani inapangwa kwenye bajeti tu. Safari hii watakao kwenda likizo wako kadhaa, na bajeti inapitishwa na serikali inaleta fedha kwa bajeti ile iliyopitishwa. Lakini likizo watu wakienda hawalipwi. Jamaa wawili tu wameamua pale. Alafu serikali inapata nini? Madeni. Haki za wastaafu. Wastaafu wakishastaafu kuna ile inayokwenda kulipwa na mifuko yao ya hifadhi ya jamii. Lakini kuna ile ambayo ni mwajiri ni jukumu lake usafiri, kwa mfano, kumsafirisha huyo mtumishi kwenda alikotoka kwao, sawa, ikiwa ni yeye, watoto wake na mizigo yake. Ni jukumu la mtumishi. Kwenye bajeti walisema wanajua kabisa watumishi watakaostaafu mwaka huu tarehe fulani ni huyu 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 huyu, na kwenye bajeti ikawekwa. Ikifika anataka amestaafu anataka kuondoka, utasikia hakuna hela. Mkuu wa mkoa yupo, waziri Simbachawene yupo, katibu mkuu yupo, rasi yupo. Ndio inayotokea huku, na ni kila siku yanatokea. Eti hakuna hela. Wanaoamua hapo watu wawili tu, mkurugenzi kisha kana mwenyekiti wake wa halmashauri. Sasa twende tukufanya vikao bwana, chukueni huko, hatujapata makusanyo ndio hizi tunafanyia vikao. Kila pesa lazima ifanye jambo ambalo likusudiwa kwenye bajeti, na huko ni kuvunja sheria ya bajeti na ni kosa kuvunja sheria ya bajeti. Na bajeti za local government strictly kama zikiwa observed zitasaidia sana kupunguza Matatizo mengi na manunguniko mengi ya watumishi wetu huku chini.